Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea sunna za udhu, na kabla hatujaingia kuelezea sunna za udhu, ni muhimu tuelewe sunna ni kitu gani na ni nini umuhimu wa sunna, kwa sababu sisi tumezoea tukisikia kilima cha sunna twachukua ni jambo ambalo si muhimu. Yoyote ukimwambia bwana sunna, kwa alladhi yatadawalu ila dhihni, kile ambacho kwamba mwanzo anakifahamu katika akili yake kwamba sunna ni kitu ambacho sio muhimu. Je, ndiyo maana ya sunna? Sunna ni kama watuambiavyo wanazuoni, wa sunnatul muthabu man qad fa'ala wa lam yuaqabu mru'un in ahmala. Sunna ni ile ambayo kwamba hupewa thawabu yoyote atakayeifanya sunna kama hiyo. Sunna ni jambo ambalo kwamba limethibiti kisharia, lakini si kwa njia ya ulazima, ni kwa njia ya kupendekezwa, kwamba ni uzuri, yapendekeza, ni bora. Hii ndo yaitwa sunna, na ni jambo ambalo kwamba limefanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au ni jambo limefanywa na maswahaba, lakini jambo kama lile haiwezekani sahaba kulianzisha kupitia fikra zake tu, lazima ana mapokezi aloyapokea kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ima kwa maelezo au kwa kuona kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kulifanya jambo kama hili, na haikuja kueleza kwamba hili ni min khususiyatihi, la muhusu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama peke yake. Manake kuna mambo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyafanya, lakini yanamuhusu yeye, hayatuhusu sisi. Ana lastu ka hayatikum abitu fayut'imuni rabbi wa yasqini. Mfano wa kufunga siku mbili continuously, kwa mfululizo bila ya kula. Haiwezekani Muislamu aseme mimi nataka kufunga siku mbili bila ya kula chakula kwa nia ya swaumu, kwamba Mtume swalla sallam alikifanya. La, hii ni katika khususia, alihusishwa Mtume swalla sallam kwa kuwa yeye anao uwezo wa kuweza kufunga siku mbili mfululizo bila ya kula kitu chochote, na haikupokewa kuwa Mtume swalla sallam amefunga zaidi ya siku mbili. Sasa sisi hatuwezi kumuigiza katika hili tukasema ni sunna, la. Au kuoa zaidi ya wake wanne kwa mpigo, tukasema Mtume alikuwa nao tisa, la. Sisi tuna hususia ambazo kwamba tumepewa au tuna mambo ambayo kwamba tumeruhusiwa, Mtume swalla sallam hakuruhusiwa, na kuna mambo ameruhusiwa Mtume, sisi hatukuruhusiwa. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameruhusiwa kukusanya wake tisa. Baada ya kuwakusanya wake tisa, amekatazwa asiengeze zaidi ya tisa. La yahillu laka nisau min ba'd, si halali tena baada ya hawatisia. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya wale tisa hana ruhusa kuongeza, wala antatabadala, hawezi hata kubadilisha, kureplace, kusema huyu mmemwacha basi nilete mwingine, ni wale wale. Lau wangekufa wale tisa, Mtume angekuwa ingembidi akae bila mke, kwa sababu khalas Mungu ashamkataza. Sisi hatufai kukusanya zaidi ya wanne, lakini tunaweza kuoa hata 400. Oa wanne, acha, oa tena wanne, acha, oa tena wanne. Ngapi hao wameshakuwa? 12. Umeona? Sisi Tumewekewa limit katika adad. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuwa limited katika maadud mpaka 9. Yeye mwisho ni 9, lakini baada ya ile 9 hawezi kuongeza wala hawezi kubadilisha. Sisi hatuwezi kuongeza zaidi ya 4, lakini twaweza kubadilisha tena 4, acha wote kwa mpigo, engeza tena, oa wengine 4, acha wote kwa mpigo. Kwenda Nairobi umeoa 4, ukiondoka ukawawacha, ukaja zako Mombasa 4, ukiondoka ukaacha, ukaenda zako, yani waweza mpaka kufikisha hata milioni 4. Shauri yako kiwa utapata bahati hiyo. Wewe ukiwa wa pili ukiachwa, ambia ule apenda kuoa. Salala jamani, penda kuoa, penda kuoa na kuacha. Na hii saa nyingine makosa, humhukumu mtu apenda kuoa kwa wengine hawaoi wakaacha, wengine huachwa wao, wengine huachwa wao. Sasa wewe unasema ule penda kuoa na kuacha, pengine miskini ameachwa yeye hata hakuacha. Mwanamke ataka kustiriwa baada ya siku mbili kwamba sitaki tena. Sasa kosa la muoaji la muolewaji. Almuhimu, kwa hiyo kuna mambo ni sunna kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafanya na sisi twatakiwa tuyafanye, na kuna mambo ni sunna lakini ni kwake yeye tu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa katika udhu, sunna ni jambo la zaidi. Tumeelezea yale mambo ambayo kwamba ni lazima katika udhu yapatikane, lakini kuna na mambo si lazima lakini ni muhimu, kwa sababu Mtume swalla sallam haikupokewa akitawadha bila mambo kama hayo. Kwa mfano, bismillah, kupiga bismillahi kabla ya kutawadha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bibismillah fahuwa aqta, au katika riwaya nyingine fahuwa abtar. Jambo lolote ambalo kwamba dhi balin, yani ihtamma bihi shar'u, sharia limelipendekeza jambo kama hilo, limelihimiza jambo kama hilo, la yubda'u fihi bibismillah, halitoanza, hutolianza kwa kupiga bismillahi, fahuwa aqta, yani jambo hilo limekatika, yani limepungua baraka. Au fahuwa abtar, yani abtar ni ule alo katika kizazi, yani au sisi unena kidikumkia, manake limepungua, halijakamilika. Jambo lolote, wataka kuingia msikitini, bismillah. Wataka kuingia nyumbani, bismillah. Sehemu ambayo kwamba yapendekeza sharia uweko, ukiingia sema bismillah. Sehemu sharia haipendi uweko, usipige bismillah. Ni sehemu ya dharura, hakupigwi bismillah. Lakini mahala ambako kwamba sharia yapendekeza yatakiwa bismillah. Wataka kula bismillah, wataka kuinuka bismillah, wataka kukaa bismillah, wataka kulala bismillah. Bismika Allahumma wada'tu jambi. Umeona wewe walala wasema bismika Allahumma wada'tu jambi wa bismika Allahumma arfa'uhu. Kwa hiyo bismillah kwatakikana katika kila jambo zuri, tusiache bismillah. Na hili limekosekana leo, uchache katika kula. Ni wangapi wanaokula bila bismillah? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Abdullah bin Abbas akiwa na miaka 5, ya ghulam samillaha, e kijana we piga bismillah. Kisha ule masi ya shiba, utashiba hiyo na wewe upige bismillah, hula na shetani. Siku moja shetani wawili walikutana, mmoja amewanda, mmoja amekonda. Ule shetani alokonda kamuuliza mwenzake, bosi, vipi wewe mifanyavyo sipati mwili, wewe mashallah kila kikuona. Kamwambia, mimi niko naishi na mtu akila hapigi bismillahi nala na yeye, akivaa hapigi bismillahi navaa na yeye, akiinua hapigi bismillahi, hata akilala na mke wake hapigi bismillahi, na mimi pia na mimi upatiliza hapo hapo ndani.
Kuna watu wa wakali kwa wake zao, lakini usahau wakilala na wake zao hawapigi bismillah. Ujue si wewe tu, na shetani uko ndani. Kisha mke ukwambia mashallah, mume wangu siku hizi uko sawa. Si mume wako ako sawa, shetani amemsaidia. Kwa hiyo ayue amelala na wanaume wawili, mume mmoja ni yeye na mwingine ni shetani. Tena pengine wewe utukia fulani ule shenzi sana, mpenda sana kuniangalia mke wangu. Wewe mkali, mtu asikuangalie mke wako, lakini wewe mruhusu shetani alale na mke wako. Sasa mbaya zaidi nani hapo? Kama una ghera kweli, usijaliwe kulala na mke wako ila mwanzo bismillah. Na pia Mtume swalla sallam ametuhimiza, lau anna ahadakum idha ata ahlahu fasamma Allaha faruzika biwaladin lam yamassuhu ummu sibyan au ash-shaytan. Lau mmoja wenu kila wakati ataka kulala na mke wake akapiga bismillah, na ikawa kwa bahati nzuri awe kupata mtoto, huyo mtoto hawezi kuambiwa amepata upepo mbaya. Sijakwambia ukisikia mtu amepata upepo mbaya useme huyo baba yake hakupiga bismillah, la. Lakini ni guarantee ya Mtume swalla sallam kwamba anayepigiwa bismillah wakati wa lile tendo basi hapatikani na Ummu Sibyan. Ummu Sibyan yani huyo ni shetani humuingia mwanadamu. Kwa hiyo ni muhimu bismillah. Wataka kutawadha, bismillah, piga bismillah, bismillah. Wataka kuchinja, bismillah. Wataka kunywa, bismillah. Wataka kuvaa, bismillah. Chochote unachokivaa, ni kofia, ni pete, ni saa, ila sio kuna sehemu nyingine haitakiwi bismillah. Mwanamume ataka kuvaa kipuli, bismillah, khabith al-amal. Bismillah. Au ataka kuanza kula marungi, sijui kutaka kuvuta bangi, bismillah. Haya, bismillah hapo ni madhambi. Bismillah haifai kwenye haramu, na huwa ni haramu kupiga bismillah ikiwa wafanya haramu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salat.